Huyu swala lake kwamba mume na mke wamekosana, mume akatoka kwa hasira, amekosana na mkewe akatoka, mke naye akafunganya huku nyuma, naye akaenda zake kwao. Mume akirudi mke hako, akiulizia huko kwao, akaenda kwao, mke hataki kurudi. Basi namna hiyo hiyo wakawa huraiana raiana raiana raiana. Mke kila akimwambia umwambia nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu, nipe talaka yangu. Kaketi mpaka Ramadhani mwaka wa pili, akija amekukujia na mtoto, kitoto kinyonyesha. Ehe. Sasa suala kwanza, amekuja kufanya nini? Sasa wewe nijibu. Hakujibu. Sasa wewe khiari yako, ukiwa ulikuwa tamani mgeni uetwe mgeni mwingine, ofa hiyo umepata. Simu imetoka laini moja imekuwa laini mbili. Ehe, sasa swala liko hapa, mwanamke aloolewa akizini ndoa iko? Tuliweke swala wazi. Mwanamke uko kwenye ndoa akazini, tumefahamu kuzini si tu ule alozini naye akampa na zawadi hiyo mimba ya bahati mbaya, akapata na mimba bahati mbaya. Yeye mkwenda kuzini kisha bahati mbaya. Haya jamanini, ndoa haitanguki. Hakuna kitu chaweza kuvunja ndoa ila talaka. Hakuna kitu chaweza kuvunja ndoa. Wajua, anayezini umeambiwa haolewi ila na mzinifu, lakini aliolewa akizini, zinaa haivunji ndoa tu. Sasa wewe utakaa na mkeo ni mzinifu? Jamanini wanaume na jamanini wanawake wako kwenye online. Mwanamume akizini hakumwendea mkewe kinyume, amejiendea yeye mwenyewe kinyume, kwa sababu aloharamisha zina si kuwa wewe umeoa ndo zina kwako ikawa ni haramu. Wewe umeharamishiwa zina kabla huja na dalili ya kuwa wewe ulikuwa umeharamisha zina, uliambiwa usizini, fanya nini? Oa. Na wewe mwanamke kabla kuambiwa ule umemwendea mume wake kinyume, amejiendea yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ameharamishiwa zinaa kama yeye si kwa, kwani asolewa kwake zinaa si haramu? Aliolewa ni haramu na asolewa wote ni haramu. Punishment ni tofauti, lakini kwa wote ni nini? Na kila mmoja haramu imefungamana na kuwa yeye mwenyewe ni haramu kuzini, si kwa ajili ya mume. Sasa mjane si haramu? Ana mume mjane? Ni msichana? Si msichana, hana mume. Sasa fungua mifereji ayate wazi.